Naitwa Hamadi Satiri Andambike Mbeare, katibu wa Chadema mkoa wa Mbeya. Kwanza ni shukuru ndugu zangu waandishi wa habari kwa namna ambavyo mmeendelea kufuatilia habari ambazo mnataka ufafanuzi kutoka kwetu, hususan hii ambayo inahusu maadhimisho ya siku ya vijana ambayo ilitarajiwa ingefanyika jana tarehe 12 ya mwezi wa 8 kama ambavyo ipo duniani kote. Jambo la kushangaza kama ambavyo na ninyi mnajua na mimi na ndo kilichowaleta ili mjue ni kwamba tulizuiwa na vijana wakazuiwa kuadhimisha siku yao pendwa duniani, ambayo sio kwamba tu inaadhimishwa Mbeya, lakini ni ya kidunia. Ila kwetu Mbeya vijana wote wa Chadema walipaswa tuwepo Mbeya ili tushiriki hiyo siku, na sisi kama viongozi wa chama tulikuwa tuko bega kwa bega na viongozi wa baraza la vijana ngazi ya taifa, ngazi ya kanda, mikoa pamoja na majimbo yote na vijana wote nchi nzima ambao tayari maandalizi yalishakwisha kuanza na tayari vijana wengine walishaanza kusafiri na wengine tulikuwa nao tayari wameshaingia Mbeya. Jambo la kusikitisha ni hilo ambalo lilitokea juzi usiku wa kuamkia tarehe husika, ambapo tuliwekwa mateka hapa ofisini baada ya viongozi wetu wa kitaifa kufika, viongozi wa kitaifa wakiongozwa na makamu mwenyekiti wetu taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu pamoja na katibu mkuu wakiwa pia na mwenyekiti wetu wa kanda yetu ya Nyasa Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu. Tulienda kuwapokea pale uwanja wa ndege airport. Tulipowapokea tukaja hapa usiku wake, jioni yake kwenye saa 1 tuliwekwa mateka na jeshi la polisi ambalo lilikuja na magari kibao, silaha, mabomu ya machozi, askari wengi. Tulikuwa na askari zaidi ya 100 wamezingira ofisi hii. Sisi wakati tunatoa tathmini na vijana wanatoa tathmini kwa viongozi, wakaja wametuweka mateka maeneo haya. Na baadaye wakatuchukua hapa ni kuanza kutesa watu, kupigwa watu na kupeleka kwenye mahabusu mbalimbali zilizopo mkoa wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya. Ninachoweza kusema kwamba sisi kama chama mkoa wa Mbeya, pamoja na kwamba tunaamini vikao vyetu vitakwenda kukaa na vikao vya chama ngazi ya taifa, kwa sababu limeshakuwa ni jambo la chama taifa sasa, watakwenda kutoa nini mwafaka wake na nini tufanye. Sisi kama Mbeya tunalaani sana kile kitendo kiovu ambacho kilifanywa na jeshi la polisi hapa Mbeya kupitia RPC na yeyote ambaye alihusika kwa namna moja au nyingine. Tunalaani sana, wamefanya jambo ambalo sio sawasawa, kwenda kwenye ofisi za watu, ofisi ya Chadema, kuja kuvamia, kuanza kupiga hapa viongozi hadi viongozi wa kitaifa, beba watu na jambo la ajabu wengine wakapeleka Songwe, huko Mbarizi, Utengule kule, wengine wakapelekwa Inyala. Mimi nilipelekwa hapa Central Polisi. Nini tunaweza tukasema, na sio tu Mbeya, vijana wengi huko Njombe, Iringa, Dar es Salaam, Mwanza na maeneo mengine, Kyela, wote walikuwa wamekamatwa na kuwekwa mahabusu kwenye vituo mbalimbali vya polisi. Lakini vijana, na mimi nikiwa sehemu ya vijana, sisi tuna wakati mwingine ni kushukuru haya mambo ambapo yanatokea, pamoja na kwamba yanaumiza, wakati mwingine yanatukomaza kutambua haki zetu na kujua nini mwafaka kama vijana, kwa sababu vijana waliitana hapa ili kuja kuzungumza mambo yao ya usuyo vijana, nini mchango wa vijana kwenye nchi yao, nini vijana watashiriki kwenye chaguzi zijazo. Jeshi la polisi likazuia, na badala yake vijana wote nchi nzima sasa maadhimisho yale ya vijana yamefanyika kwenye vituo mbalimbali vya polisi. Kwa hiyo wakati mwingine ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba badala ya kwamba maadhimisho yafanyike Mbeya peke yake, sasa ni nchi nzima ilishiriki kuadhimisha maadhimisho hayo. Walishiriki watu wa Njombe huko kwenye mahabusu, wakashiriki watu wa Iringa, wakashiriki watu wa Mwanza, watu wa Kyela. Hapa Mbeya tumeshiriki kwenye vituo mbalimbali vya jeshi la polisi. Kwa hiyo wakati mwingine hatulaumu, tumeenda huko kama vijana, tumepata changamoto kule kwenye jeshi la polisi ndani ya mahabusu, wenzetu waliopo mle ndani, changamoto ambazo zipo mle ndani. Kwa hiyo tuna mambo mengi ambayo tumeyabaini mule ndani ambayo tutakwenda kuyazungumza. Lakini kuna mambo ya hovyo yalifanyika na jeshi la polisi, yakiwemo mengine niliyoyasema haya ya kupiga, kuanza kupiga wanachama wetu, kupiga viongozi, lakini hadi kupola fedha. Walikuwa wakikukamata wanakusachi, wameporwa fedha hapo Central. Mwenyekiti wetu wa vijana kule Arusha amekamatwa hapa, ameporwa fedha zake, wamechukuliwa mfukoni na kupigwa mpaka ikapelekea kumpeleka hospitalini pale Kesi hapa Mbeya, jambo ambalo ni la ajabu. Jeshi la polisi ambalo tunaamini linafuata utaratibu, linafuata sheria za nchi na PGO zao, lakini wameingia, wametumia fursa sasa ya kuanza kuwadhulumu watu, kuwaibia watu. Wakanja hapa kanda hapa, mimi usiku wamenitoa Mbarizi, wamenileta hapa ili niwafungulie, nikamwambia sio ofisi yangu, ni ofisi ya kanda. Wanataka wafanye upekuzi humu ndani bila hata kufuata utaratibu. Jana wamemchukua tu katibu wa kanda hapa kumleta tena humu ndani bila hata kufuata utaratibu. Badala yake wamevunja milango kama mnavyoona. Milango hivyo vitasa vyote vimevunjwa na jeshi la polisi. Beba vitu vyote ambavyo vilikuwa ndani, yamkini nyaraka hata muhimu za chama hazipo humu ndani. Sasa ni wapi tunakwenda? Ni wapi tunakwenda? Ni jambo ambalo sisi kama chama naamini hatukubaliani nalo. Na mimi nisisitize kwamba Mbeya imeonyesha sasa kwamba chama kipo imara hata kuliko jana. Haya yote ambayo wametupitisha, wametukuza zaidi. Hakuna yeyote atakayerudi nyuma. Zaidi wametuimarisha na kutupa nguvu zaidi na ari mpya ya kwenda kuhakikisha tunashinda uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Na mimi nitoe mwito kwa mkoa wangu wa Mbeya, viongozi wote wa majimbo yote, wa kata zote, wa matawi yote, wa mitaa yote, hakuna yeyote miongoni mwetu anapaswa kurudi nyuma, bali atupe ujasiri. Haya mateso yatuongezee hasira kuhakikisha tunashinda chaguzi ambazo zinakuja mbele yetu. Jambo jingine ambalo ninaweza kusema, sisi hapa Mbeya karibia asilimia kubwa waliokuwa Utengule wote wametolewa, tuliokuwa Central wote tumetolewa, waliokuwa Inyala na wote wametolewa. Nimepata taarifa pia waliokuwa kwenye mahabusu ya Kyela wote wametolewa. Hayo au mengine kwenye mikoa mingine, na nafikiri vijana watazungumza wenyewe. Lakini sisi kama Mbeya, mpaka ninavyozungumza muda huu, mwandishi wa habari, mpaka ninavyozungumza muda huu, jeshi la polisi nimelisikia kwamba limeshasema limetoa wote watolewe. Lakini tuna viongozi wetu wakuu wa chama. Leo ninavyozungumza mpaka saa hii, mwenyekiti wetu wa kanda ya Nyasa Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu haijulikani wapi alipo. Naomba nirudie tena, mpaka muda huu ninapozungumza majira haya ya saa 7:30, mwenyekiti wetu wa kanda ya Nyasa Mheshimiwa Joseph Mbilinyi hatujui wapi aliko, na tulikamatwa akiwa hapa, akiwa na viongozi wote wakuu wa chama, akiwa na mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Lissu. Hatujui. Kwa hiyo tunalitaka jeshi la polisi haraka iwezekanavyo, haraka iwezekanavyo, kabla jioni haijaingia, watuambie mwenyekiti wetu wa kanda ya Nyasa yuko wapi, na kama wanamshikilia, wanamshikilia kwenye kituo kipi, na kwa muda wote waliomshikilia wanapaswa wampeleke mahakamani. Sisi ni kiongozi wetu kwenye kanda ya Nyasa. Najua viongozi wa kanda watazungumza ya kwao, lakini sisi Mbeya ni mtu wa nyumbani hapa na ni kiongozi wetu hapa, ni mjumbe wa baraza la uongozi hapa. Tunataka jeshi la polisi haraka iwezekanavyo lituambie wapi aliko mwenyekiti wetu wa kanda ya Nyasa. Asipofanya hivyo, jeshi la polisi lisipofanya hivyo, sisi mkoa wa Mbeya tutawaambia wanachama wetu wote mkoa mzima tusambae kwa ajili ya kwenda kumtafuta mwenyekiti wetu aliko. Hatutakubali. Hatutakubali, ni mwenyekiti wetu, tunamhitaji, familia inamhitaji, anapaswa ajue ni wapi alipo. Jeshi la polisi linatumia nguvu zisizokuwa za kawaida kuwaumiza vijana ambao hatuna silaha, hatuna bunduki, tochi za shoti zilitumika hapa kuumiza watu. Jeshi la polisi unatumia shoti unaumiza watu, shoti za umeme, jambo ambalo sio sawa sawa. Kwa hiyo haya sisi kwa leo ndo tunahitaji tuzungumze haya, lakini msimamo wa chama na mwelekeo wa chama, nini kinakwenda kufanya chama ngazi za juu kitakwenda kutoa taarifa kwa umma. Naamini baada ya vikao taarifa zitatolewa na ninyi mtapata, lakini kwa hatua ya sasa itoshe kusema bado mwenyekiti wetu wa kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi hatujui mpaka alipo muda huu. Tunataka kujua wapi yupo, na kama wanamshikilia basi wampeleke kwenye mahakamani kama ilivyo sheria ya nchi yetu. Asante sana.
Sasa kwa hiyo
Jambo jingine la muhimu na msingi sana nataka nitoe kwa umma ni kuhusiana na jeshi la polisi sasa kuwa sehemu ya vyama vya siasa. Sisi tunaamini kwa mujibu wa sheria za nchi hii, jeshi la polisi ni jeshi la Watanzania wote, ni jeshi la wananchi wote. Jana wakati sisi tuko mahabusu, tuna watu ambao wamekamatwa hapa, sio wanachama wa Chadema.
Wameletwa kule. Kwa nini? Walikuwa wapo stand, hiyo ofisi yetu ipo barabarani, watu wako barabarani wanapita, walikuwa wanakamata watu, wamewaleta kule, sio wanachama wa Chadema. Wengine tu walikuwa wanaangalia umevaa sare ya Chadema, haijulikani watakukuta wapi, ulikuwa unakamatwa unaletwa. Mwingine amevaa tu rangi, shati yake ina rangi, sio sare ya Chadema, ina rangi tu zile za Chadema, nyekundu, nyeupe, unakamatwa unaletwa. Jambo la ajabu zaidi, ukiwaambia, ukiwauliza kwa nini mnafanya haya, wanasema ninyi tumesikia mnataka kujiunga Chadema. Kwa hiyo jeshi la polisi linakisaidia Chama cha Mapinduzi kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinapata wanachama wengi. Jambo hili halikubaliki na sisi hatutokubali. Tunalitaka jeshi la polisi kuachana na mambo ya kisiasa na badala yake wafanye mambo ambayo yanawahusu wao. Hili tunalikemea vikali mno. Tuna watu wameumizwa pale, sio wanachama wetu. Na sisi Chadema tutaendelea kumsaidia kila mmoja wetu anayeonewa, iwe na jeshi la polisi ama chombo kingine chochote, bila kujalisha ni mwanachama wetu ama sio mwanachama wetu, ama hana chama kabisa. Sisi tutasimama naye kuhakikisha haki zake za msingi zinakwenda. Na sisi kama chama, kwa hawa walioumizwa, walioporwa fedha, wengine wa simu zao zinashikiliwa, wengine walichomolewa simu na hawajarejeshewa, tutakwenda kutafuta mwarobaini wake. Nini tutafanya hapa mbele baada ya kushauriana na chama kitatushauri hatua za kwenda kuchukua, na sisi tutakuwa tayari kuongoza jaji hilo kwa ajili ya kuwachukulia hatua za kisheria.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.